Mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka kuzungumza kuhusu mambo ya Rigathi Gachagua kufukuzwa ndani ya kanisa. Nataka kuambia Rigathi Gachagua namna hii. Rigathi Gachagua, kuna wakati William Ruto alienda kwa kanisa la Laikipia, vijana wakaenda kumshambulia in the name of Gen Z. Haukuteta hata kidogo, na huku advise vijana kwamba kuingia ndani ya kanisa ama kushambulia kanisa ni makosa. Kuna wakati William Ruto ameenda kwa kanisa hapa Roysambu, kanisa la Jesus Winners Ministries, akaacha pale 20 million. Wewe ukaplan kwamba vijana waende kushambulia hiyo kanisa the next Sunday. Vijana wakaenda maandamano ndani ya kanisa ambapo ni makosa zaidi. Kila wakati mimi huambia vijana kwamba wacheni tupigane kisiasa, lakini mahali ambapo Mungu anaabudiwa tuheshimu.
Hallelujah, hallelujah.
Rigathi Gachagua hakuwahi sikia hiyo na aambie vijana ya kwamba as much as we can differ politically, but let us respect the places of worship.
Glory be to Jesus. Hallelujah. Yes. Hallelujah, hallelujah.
Rigathi Gachagua hakufanya hivyo. Hakuna mtu ambaye aliweza kushambulia Rigathi Gachagua kwa kanisa jana. Wale ni vijana ambao Rigathi Gachagua mwenyewe alikuja nao. Wale ndio vijana ambao Rigathi Gachagua alituma kushambulia kanisa la Winners Ministry. Hao vijana ndio alikuja nao ili wafanye sarakasi ndani ya kanisa apate sympathy. Rigathi Gachagua siku ya leo ako kwa interview KTN. Content ya Rigathi Gachagua ilikuwa imeisha. In the past few months ametapatapa Kenya hii akaongea mambo yote ikaisha. So he was looking for a content ambaye ataenda kuambia Wakenya wakati itafika jioni ya leo. Ikabidi akuje na vijana ati wamshambulie ndani ya kanisa, wapigapiga marisasi, aseme wanataka kuniua. Rigathi Gachagua anasemanga yeye ni mwanaume. Rigathi Gachagua anasemanga yeye ni kijana ya Mau Mau. Wacha hizi kelele kulialia hizi bwana, hizi kelele ndogo ndogo hizi ati oh wanataka kuniua, oh sijui watanipeleka wapi. Siasa itabidi bwana ukae ngumu. Waje kuja na vijana uwaonyeshe kushambulia kanisa, alafu nataka useme ati kuna mtu ametuma wale vijana. Wale kwanza nataka DCI wachukue Rigathi Gachagua waandike statement because he's aware of what was happening yesterday. Waje kuuzia Wakenya uoga. Sisi tunajua ni njama gani Rigathi Gachagua ako nayo. Na Rigathi Gachagua ndiye alikuwa shida katika serikali yetu ya Kenya. Naye ameweza kutoka ameenda. Wacheni apige kelele na akisonga zaidi. Alitoka na wale vijana pale, nimemuona pale Nyeri, sijui wale vijana wanaandamana. Nashangaa wanaandamania nini? Mnaandamania nani ajui maandamano Kenya hii? In fact, the more you demonstrate in Nyeri, the more you give William Ruto enough space to rule until 2032.
2050.
Ile kelele watu wanatupigia Kenya hii ati Ruto must go, Ruto must go. Nimekuwa naangalia statement napata kwamba Ruto must go, it ends at go. It does not go beyond go. So ukifuata sana hiyo go ni kusema go on. So William Ruto must go on. Kwa sababu hawatuambiangi go to where. And then number two, they don't also say he should go when. Kila siku Ruto must go. Ruto akiamka asubuhi Ruto must go. Bibi akimuuliza chai Ruto must go. Ruto akimuuliza supper Ruto must go, my friend. Na hawasemi must go when, my friend. Ruto must go on until 2032. Na hata hao wenyewe tutakubaliana nao. Hakuna mtu hapa nje ako tayari kubishana na William Ruto. Wengine watuambia Matiang'i. Matiang'i amewahi kuomba kura. Ati Fred Matiang'i amekuja ameambia Wakenya nipatieni kura. Hakuna mtu ambaye anabishana na William Ruto. Therefore, William Ruto is going to rule Kenya until 2032 when we shall make another decision. Thank you, Mr. Speaker.
You are a wise man.
Thank you, Abarama.
Content safi. You know your name is just found in
Haya. Haya, asanteni sana.